Taarifa kuhusiana na kukamatwa kwa mshukiwa mtoro Kevin Kang'ethe ni kwamba sasa atazuiliwa katika gereza la Industrial Area mjini Nairobi. Hii ni kufuatia uamuzi wa mahakama uliojiri baada ya kukamatwa kwake tena siku kadhaa baada ya kutoroka kutoka jela. Kang'ethe alikimbia Marekani kujificha nchini baada ya kudaiwa kumuua mpenziwe. Alipatikana usiku wa manane kule Ngong alikokuwa ametorokea kutafuta usaidizi kutoka kwa jamaa zake.
Nashikwa wasiwasi, nikamwambia tuingie hapo nyuma ya flat kuna ka corridor, na ndio hapo baada ya kama one hour or less of talking, jamaa walikuja na wakamshika.
He was arrested, although he put up quite a fight. The police tried their best to control him. And then he was taken to Ngong Police Station.
Amekuwa mafichoni kwa takriban wiki moja sasa baada ya kutoroka rumande katika kituo cha polisi cha Muthaiga. Inapokisiwa alisaidiwa na jamaa aliyefika kituoni humo akijidai kuwa ni wakili wake.
Aliniambia kwamba kuna deal ilikuwa imechezwa na hata yeye hakutoroka, alitembea, aliachiliwa, hakucheza, yani ilikuwa imechezwa. Sasa sielewi because hata hatukupata kuongea muda mrefu kuhusu hiyo, askari wakaingia.
Mshukiwa hakuwa na simu na alifika hapa kutafuta mbinu ya kuwasiliana na watu wanaosemekana walikuwa wakimsaidia kuondoka nchini. Kuna baadhi ya jamaa zake ambao tayari wamekamatwa, ikisemekana ni miongoni mwa watu aliotaka kuzungumza nao kujua hatima yake.
Niliamua kumpeana kwa serikali ndio irahisishe maneno, sababu kuna watu wetu wameshikwa, hata kwake yeye aache kukimbia.
We wanted to also save his life and to save Kang'ethe's life by him not being found out there and maybe shot down. We would have preferred him to be found alive and handed over to the US as per the way the earlier story was.
He was trying to deny at first who he is, and then slowly he found he was overwhelmed because my son identified him positively and said that he's the one who is wanted. So there the police now manhandled him into the car.
Atasalia rumande Industrial Area hadi wiki ijayo kesi yake itakapotajwa. Pia anahitajika kujibu mashtaka ya mauaji Marekani. Kevin Mutai, NTV.